Katika maeneo ya Metropole katika kituo cha mafuta cha Manjis, majambazi wapatao wanne walivamia kituo hicho wakafyatua risasi mbili hewani kwa kuwatisha wauzaji wa mafuta waliokuwepo pale na kufanikiwa kupora shilingi ya mauzo milioni 2 na wakakimbia. Hadi sasa msako unaendelea na bado hajapatikana mtuhumiwa yoyote na tunaendelea kufuatilia taarifa za kiintelijensia. Eleza walivamia, so kulikuwa na giza giza, walivamia wakafyatua risasi kuwatisha wale wauzaji, wakaingia kwenye kile ofisi ya mhasibu wakachukua pesa. Sema wao wale wauzaji walikuwa wamevaa koti meusi. Walikuja kwa mguu, nafikiri hata kama walikuwa wamewacha labda pembeni. Walifyatua risasi mbili, maganda yaliyookotwa ni mawili na milio ya risasi ilikuwa ni miwili. Gari lingine lilikwenda kwa Mrombo, kulikuwa na tukio kule, gari moja lilianguka. Kwa hiyo nafikiri walitumia hiyo loophole hiyo, lakini baada ya muda mfupi askari walipofika walianza kufuatilia, bado sasa tunafuatilia kama gari mengine yalikuwa maeneo mengine, huwezi ukajua kwamba eneo gani itatokea tukio gani. Kwa hiyo doria inapopita, kwa hiyo tukio likitokea maeneo mengine ndio mnajipanga upya, hivyo hivyo kama wanavyojipanga wao kupambana nao, kwamba katika kipindi hiki cha mvua askari tunakuwa macho maeneo yote yanaweza kutokea uhalifu, kwa sababu vibaka wanajua sasa kwamba watu wengi wamejificha na mvua, wao wanatembea na mvua. Kwa hiyo na sisi tumejipanga.